Fi fadilati sadaqati fi sabilillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kama qala Allah ta'ala, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'at habbat wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un 'alim. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, mfano wale ambao waliotoa mali zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kama thali hambat, ni kama mfano wa punje, ambatat sab'a sanabil, ikatoa ile punje mashuke saba. Fi kulli sumbulat, kwa kila shuke moja, mi'at hambat, ikatoa punje 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia thawabu amtakaye. Wallahu wasi'un alim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na ni mjuzi. Ai, maana yake mathalu mfiqina amwalihim fil jihadi, mfano wale ambao waliotoa mali zao katika jihadi, wasairu juu khairat, na kuendea katika mambo ya khair. Kama talhambat, kama mfano wa punje, zaraat, ya chakula ama mmea. Fa ambatat sab'a sanabil, na ikatoa ile punje mashuke saba. Kullu sumbulat, kila shuke moja, minha tahta, ikatoa matawi ala mi'at hambat, ile punje 100. Fayakuna alhasila min hambai wahid, na inakuwa kutokana na ile shuke moja sab'a mi'at hambat, inatoa punje 700. Wa hadha tamthila, na huu ni mfano ambao limudha'afati al-ujira, wenye kuzidishiwa malipo, liman akhlasa fi sadaqat, kwa yule ambaye aliyetoa sadaka, na sio kutoa sadaka tu, bali ni talabu ridha rabbahu. Maana kuna watu wengine huwa wanatoa kwa sababu ya vitu vingine na sio kutoa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haithu yudha'ifu Allahu al-ujira, kwa namna ambayo anamuongezea Mwenyezi Mungu malipo, illa 700 dhaf, anamzidishia kwa mara 700. Wa hadha, na kwa haya, qala Allah, qala ba'dahu, akasema Allah subhanahu wa ta'ala baada ya hapo, wallahu yudha'ifu liman yasha'u wallahu wasi'un alim. Wallahu yudha'ifu liman yasha'u, Mwenyezi Mungu anamzidishia mtakaye. Wallahu wasi'un alim, Mwenyezi Mungu ni mwenye wasaa na ni mjuzi. Asbab an-nuzul hadhihi al-aya nazalat fi sa'ati Uthman bin Affan wa Abdurrahman bin Auf. Wadhalika anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na zama hizo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lima hata nas, zama pale alipowataka watu ala sadaqa, pia kutoa sadaka, hina ala sadaqa, pia kutoa sadaka, hina arada al-khuruji, zama pale alipotaka kutoka ila ghazwa Tabuk, kwenda katika vita vya Tabuk. Jaa Abdurrahman bi 4000 dirham, akaja Abdurrahman na dirham 4000. Faqala, sema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, kanat li 8000 dirham, nimekuwa nayo mimi dirham 8000. Wamsakitu minha li nafsik, na nimeweka kwa ajili yangu mimi, wa alayhi, na matumizi yangu mimi, 4000 dirham 4000, wa 4000, na dirham 4000, aqraduha lirabba, nimemkopesha Mola wangu. Qala sallallahu alayhi wasallam, barakallahu lak fima amsakta, akubariki wewe kwa kile ambacho ulichokiweka, wa fima a'taita, na kile ambacho ulichokitoa. Ndugu zangu wa Kiislamu, wale wote waliotoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tunaombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala Awajalie kheri katika mambo yao yaliyokuwa hayajanyooka. Anaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, man jaa bil hasanati falahu ashara amthaliha, yule ambaye atakayefanya jema moja basi tutamlipa 10. Tuangalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoenda Miraj, fasaru hatta atau ala qaum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi ameenda Miraji, wakaenda mpaka wakafikia watu yuzrauna fi yawm, wanavuna siku moja, wayahsaduna fi yawm, na yani wanapanda siku moja na wanavuna siku ya pili. Kullama kanu ada kama kan, kullama hasad ada kama kan, kwa kila wanapovuna basi ule mmea unarudi tena vile vile. Waqala, akasema Mtume mwenye Mwenyezi Mungu, ya Jibril, ewe Jibril, ma hadha, kina nani hawa? Waqala Jibril, akasema Jibril, hadha almujahiduna fi sabilillah, hawa ni wale ambao waliojitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, waliopigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa ni wale ambao waliotoa sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Imepokea kiswa, kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mzee, ameishi miaka mingi sana katika Bani Israili, na alikuwepo mwanamke. Huyu mwanamke kuna sehemu alikuwa na kipande cha mkate. Kile kipande cha mkate amekishika mkononi, alikuwa anataka kukila. Akatokea huyu mtu akamwambia, mpe Allah subhanahu wa ta'ala hiko kipande chako cha mkate. Yule mwanamke bila ya kusita akakitoa kile kipande cha mkate mdomoni, akamgawia yule mwanaume. Baada ya siku moja kupita, yule mwanamke ametoka ameenda kutafuta kuni majangwani, na alikuwa na mtoto mdogo. Baada ya kutoka na kutafuta kuni, akawa anakata kuni, mwanawe amemweka ile sehemu ambayo anahifadhi kuni zake, yeye akiwa anatafuta kuni. Kwa muda amekuja mbwa mwitu akamchukua yule mtoto. Yule mama anapogeuka kumwangalia mwanawe kama yupo ama hayupo, akiangalia mwanawe hamkuti, akapigwa na mshangao. Yule mama amesogea, akaona chanjo za mbwa mwitu, akaanza kupiga makelele huku akiwa anafuatisha zile chanjo za mbwa mwitu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuangalie nini kilitokea. Allah Subhanahu wa Ta'ala alimtoa Jibril akamwambia, nenda ukamtoe yule mtoto kwenye kinywa cha mbwa mwitu. Jibril ametoka akaenda kumtoa yule mtoto kwenye kinywa cha mbwa mwitu na akampeleka kwa mama yake na kumwambia, ewe mwanamke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameridhia kile kipande chako cha mkate kwa kutoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, sisi sote hapa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni wazima, lakini pia tunapata mahitaji yale ambayo yanahitajika. Hatuna budi kutoa sadaka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili kuendeleza dini yake. Usione kwamba kipato chetu ni kidogo, lakini kwamba hauwezi kutoa sadaka. Hapana, iko kipato chako unachokipata, angalia namna ya kutoa sadaka.